Excellent. He's a very intelligent boy. Can you clap for him? I hope you emulate him so that you can also be answering all the questions right. Okay, Junior? Now we get to you. Babako akichukua loan kwa bank ya 1 million shillings, okay? Alafu ambiwe alipe in 10 installments, atalipa pesa ngapi kila mwezi?
Zero.
Confused generation.
Ni kama hujaelewa swali langu, Junior. Nimeuliza babako akienda bank achukue loan ya 1 million. Unaelewa mpaka hapo? Alafu ambiwe alipe in 10 installments. As in alipe na miezi 10 hiyo milioni 1. Atalipa pesa ngapi?
Teacher said zero.
Why zero?
Wajui babangu. Babangu akikopa alipage deni.
Ni sawa. Junior, achana na hiyo swali, eh? Acha nikuulize another simple question, okay? Babako akikupatia milioni 1, alafu akwambie ugawie mamako 200,000, utabaki na pesa ngapi? Junior, unacheka nini?
Wewe teacher, acha mchezo. Babangu atatoa wapi 1 million?
Junior, are you even serious in my class? Utakuwa serious lini katika darasa langu? Toka nje ya darasa, out of my class. Ama kwa wakati utakuwa serious na maisha. Toka!
Sijaiona baba hata na 20 bob. Baba tu wanapiganaka na mama juu ya pesa.
Toka, peleka mashida za kwenyu kwenyu, ni kama umejaza tu ujitupu kwa hiyo kichwa.
Next time utumie example ya baba mwingine.
Wa? Masaibu. Sasa niende nikalale. Class is over. You can take a break.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja? Subscribe, comment, like and share.
Funke! Funke! Jesus! Jesus is Lord.
Waiter! Waiter! Waiter!
Pole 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 sana customer. Ndio tumewekelea chai ilikuwa inachemka. Pole sana customer, pole sana. Pole sana customer. Pole sana.
Kwa nini uko so lazy and weak?
Sio hivyo customer. Leo tulifanya kusherewa, tumeamka kama tumesherewa customer, lakini nitakuhudumia haraka haraka. Samahani customer.
Kwanza chai ya sukari ni pesa ngapi?
Kikombe ndogo ni 50 peke yake customer.
Na sukari ikiwa peke yake ni pesa ngapi?
Huku kwetu tunapatia watu sukari bure customer. Sukari ni bure.
Na kwa nini mjaandika pale kwa menu?
It is not part of the menu, lakini it is not part of the menu customer.
Kuja, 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 kuja. Nifungie sukari kilo 3.
Hapana customer. Yaani namaanisha ukinunua chai unapata iko na sukari ndani. Hatupeani sukari bure customer. Ni bure kama unaweka kwa chai.
Najua niko nashindwa aje. Nyinyi watu wa hoteli mnatoa wapi sukari free?
Sukari ya bure.
Enda kaniletee chai basi.
Sawa customer, sawa.
Si amesema sukari ni bure nikiweka kwa chai. Acha niende nikaekee huko home.
Customer, kwani kituo hiki kimeishia? Walai kumbe kinanipima hapa na kimekuja kuiba sukari. We, customer.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja? Subscribe, comment, like and share.
Junior, ni moto mazos?
Si ni game.
Game kwa simu.
Hapana, kwa remote.
Junior, lakini hii sio remote.
Of course ni simu. Unauliza kitu yenye unaona.
Sina baya, sisi kwetu tunacheza kalongolongo.
Kala what?
Kalongolongo.
Whatever. Na sisi tunachezanga Temple Run.
Te
Kama akaflow achana nako.
Junior, nipeleke chooni.
Sawa. Lin, si uko nje.
Ya? Ni wapi?
Ni uko ndani.
Choo kwa nyumba.
Eh.
Kwa nyumba ndani.
Kwani unasikianga na wapi? Kuja twende.
Ukistaajabu ya Musa, utaona ya Junior.
Kuja. Unacheka nini? Ando hicho.
Shimo iko wapi?
Hii ni choo.
Hii si choo.
Hii ni choo.
Mimi sioni hapa choo. Mimi naona kiti hapa.
Hii ni choo.
Mimi naona kiti hapa, sioni choo.
Kiti. Hii ni choo.
Hebu twende huko nje unionyeshe choo.
Uvae hizo slippers nikuonyeshe. Ando hiyo choo.
Sasa hii mtu anajisaidiaje?
Tunajisaidia hapo ndani. Hey. Lins, mtu apandagi juu. Anaketingi.
Nikwambia hii ni kiti, ukaniambia hii ni choo. We niache.
Shuka. Shuka. Sasa unavyo urudi kwenyu bara.
Hata hii choo siendi, hata imeisha.
Bedhe sisi unakumbuka Brayo?
Ule ule poko kulikuwa na pale chini karibu na choo ya home.
Bas, karibu na choo ya mtaani. Manze usikii bro yake alidedi.
Ehe. Wacha mchezo.
Brother yake jo aliingilia tena ugaidi ba.
Awe, wacheza ovyo.
Walai.
Huo bro na vile ilikuwa Jonte.
Lakini hata alikuwa na bahati, alikuwa shaacha wizi. Sasa unajua nini ilifanyika?
Ai, lakini
Walikuwa wanashikisha kameza jaba.
ah, jamaa alikuwa sha starehe za ujinga.
Kufikishwa jamaa alikuwa shadedi. Starehe za ujinga na nilikuwa naambia kina Brayo
Na pia wewe nakwambia wachana na hizo vitu na usikii, sijui utaachana nazo.
sikulangi jaba sister.
Uliacha kutumia jaba siku hizi?
Mwani hapa.
Aya, si congratulations.
Ndo nilikuwa nakwambia akina Brayo, yule bro wake yule mdogo namkumbuka. Ule si alidedingi.
Ai, sisi hapana aje.
Ame ni nini Junior?
Mom, ni nini hiyo inanuka kama kitu imekufa?
Yes, daddy. Ai, Junior, daddy, ni nini tena?
Naisikia inanuka kama panya imekufa. Unaisikia? Wewe ni kama panya imekufia huku kwako ndani.
Nitaangalia angalia. Daddy enda ukacheze, nitaiangalia, nitaitafuta baadaye.
Na nimekuwa nikisikia nashindwa ni kumbe umeisikia Junior.
Sawa. Daddy, Tutaitafuta baadaye, sawa sawa? Enda tu kacheze, tutaitafuta baadaye.
Inaweza hata ibisha wageni.
Ah, bro, achana na hizo stories. Nimekwambia nitaitafuta baadaye. Pole lakini ehe, tuendelee na hizo.
Sasa ndo nilikuwa nakwambia kina Brayo.
Kumbe socks yako angu inanuka.
Junior.
Eh?
Ah, bro. Usiseme ni wewe.
Ni panya. Hiyo panya, umeona hiyo panya? Hapo chini. Hiyo panya, sina kwambia hizi vitu zitaibisha wageni.
Ah ah.
Enyewe hiyo ni panya inanuka. Haiko ndani ya socks zako nimekofia hapa. Watu washangie viatu ama wakae kwao.